Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna kanuni 5 za kumfanya ex wako ajute baada ya kuachana na wewe. Ni kweli baada ya kuachana na wewe ex wako, basi sasa hivi maisha yako yamekuwa ni sintofahamu kwanza, kwa sababu umejikatia tamaa, huna focus kabisa na maisha, umeona dunia imekuwa chungu, lakini pia unaanza kulaani na kulaani maisha yako. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba unapopitia kipindi cha kuachwa, hususani unapoachwa na mpenzi wako, sio kipindi cha kuanza kujuta, sio kipindi cha kuanza kujenga kisasi ndani ya moyo wako, sio kipindi cha kuanza kulaumu na kuhukumu maisha yako, ila ni kipindi cha kujua na kujifunza somo lililotokea kupitia kuachana ili utengeneze maisha yako yawe ya thamani. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni kuanza kujua, je, ni matatizo gani yamesababisha haya yote? Na kama yamesababisha haya, ina maana limeshatokea. Sasa nifanyeje ili niweze kurejea kwenye hali yangu ya kawaida? Lakini ukiwa unarejea kwenye hali yako ya kawaida, nataka ufanye mambo haya matano. Haya matano ukiyafanya, na hakika hautojuta kabisa kuachana ex wako cha kwanza, lakini pia utamwacha ex wako akijuta kwa nini alichukua jukumu la kuacha. Ni kweli sisemi haya kwa sababu tu ya kutaka kulipiza kisasi, ila nasema haya ili iwe ni njia ya kufuta jeraha na kovu ndani ya moyo wako, lakini pia ukitengeneza mazingira chanya kwa ex wako ili arudi kwenye maisha yako kama bado unamhitaji, lakini pia kumove on kama bado haumhitaji na unataka umpotezee. Sasa zingatia kanuni hizi 5, zitumie, zifanyie kazi, na uhakika ex wako atajuta na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani, na ikiwezekana atarudi kwenye maisha yako kwa njia rahisi. Kanuni ya kwanza kabisa ambayo nakushauri ni kutoonesha woga na wasiwasi. Unapoachana na ex wako, hem, tuliza moyo kwanza. Usionyeshe ni mtu ambaye amepaniki, ana pressure, kama amepoteza kitu cha thamani. Unapokuwa hivi ukatuliza moyo, ex wako ataanza kujiuliza, hivi kama nimemwacha mimi, kwa nini haoneshi kuumia? Kwa nini hawi kama watu wengine ambaye anaanza kunifuatilia, anaanza kunitumia message, anaanza kunipigia simu, anaanza kutuma ndugu jamaa marafiki ili aje kuomba msamaha? Kwa nini? Kwa hiyo usipoonesha tabia za watu wengi ambao wanaachwa, basi utakuwa ni bora, utakuwa ni wa thamani na atakupenda zaidi na utamteka na atajuta kukuacha wewe. Lakini kanuni ya pili ambayo nakufundisha itumie ni kutoruhusu malengo ya ex wako ya kufanya upambane kumrudisha yatimie. Ex wako anapokuacha anatamani uanze kupigana, kupambana, kutuma message, kumtumia zawadi, kufanya kila aina ya uchafu ili mradi tu umrudishe. Hapa akiwa na maana gani? Anajiona yeye ni wa thamani kwanza, anajiona yeye ana mvuto, anajiona kwa sababu amekuacha wewe, basi wewe amekupotezea, ulipoteza mvuto. Kwa hiyo kwa sababu yeye anajiona bora, basi anatamani wewe upambane, upigane, uanze kuonyesha behaviors, tabia ambazo sio nzuri ili umpate. Sasa ili usionyeshe haya yote, empotezee, mweke rock up, mtengee siku 30 ya kutowasiliana naye kabisa, kutotuma ujumbe, kutofanya jambo lolote kwake. Na hii itamtengenezea alert au emergency alert kwamba what is going on? What is happening to my ex? Mbona nilitegemea awe hivi, lakini sasa hivi amebadilika, amekuwa hivi. Kwa hiyo unashangaa, unamwacha sintofahamu kwenye akili yake na anaanza kutokuelewa, na hii ataanza kupambana ili aje kushuhudia, ili arudi kwenye maisha yake, na hichi kitamfanya ajute maisha yake yote. Lakini kanuni ya tatu ya kumfanya ex wako ajute ni kutochukulia hatua yake ya kuingia kwenye mahusiano mapya au rebound ya kuathiri kisaikolojia, kimwili, kihisia, kiakili. Kumbuka, yawezekana baada ya kuachana ex wako tu, kwa sababu alikuacha, anapigana ili aanzishe mahusiano na mpenzi mpya. Sasa baada ya kuanzisha, yawezekana wewe uchanganyikiwe, upate alert kwamba ina maana hivi kweli nitaweza kurudia naye huyu. Lakini ninataka nikwambie kwamba inapotokeaga hivi kwamba ukakuta ex wako umeachana na akatafuta mahusiano mapya, kile kitu anachotaka kukifanya ni kutaka akustue kiakili kwamba uoneshe kwamba Kumbe huyu ana mvuto, ameshapata mwingine, ili uchanganyikiwe. Lakini ninachotaka nikwambie kwamba pale bado mawazo yanakuwa kwako, anachokihitaji na kuone ukiwa ni mtu bora, ameboresha maisha yake ili akurudishe. Sasa wewe cha kufanya pale, wala usistuke juu yake. Anza kuboresha maisha yako, anza kupambania ndoto zako, anzisha miradi. Na kama ikitokea una issue fulani, una marafiki wa kushare, kuenjoy maisha, hebu anza kufurahia maisha. Hii itamtengenezea mindset ya kuona kama amepoteza kwako, na hii itamfanya aanze kupambana ili akurudishe. Lakini kanuni ya nne ni kutoharakisha mchakato wa kurudiana naye haraka. Inawezekana baada ya kuachana, basi kwa sababu ulikuwa unampenda, unaanza kutengeneza mazingira ili urudiane naye. Hii ni mbaya sana. Cha kufanya, ndo maana nataka unapoachana na ex wako, basi tengeneza kutowasiliana naye kwa siku 30. Lakini pia hata kama ikizidi ile 30, mpaka yeye mwenyewe akutafute kwenye simu akitaka mrudiane au akikuomba msamaha. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ule mchakato wote ambao utauchukua wa kutaka urudiane naye haraka utakuwa ni mchakato wa kumweka mbali zaidi. Ex unapoonesha hali fulani ya chachu ya tamaa ya kumhitaji zaidi, ndo atatengeneza mazingira ya kuwa mbali zaidi. Lakini unapotengeneza mazingira ya kuwa mbali naye zaidi, ndo atatengeneza mazingira ya kuwa karibu naye. Huu ndo mchakato au tunasema ni kanuni ya magnetic soul message. Hii ni kanuni ambayo tulileta na hii inasaidia sana kutengeneza ile hamasa, hamu ya ex wako kukuhitaji zaidi kwa sababu umekuwa mbali naye. Lakini kanuni ya tano na ya mwisho ni kutoruhusu kuanzisha urafiki naye. Inawezekana baada ya kuachana kwa muda au baada ya kupeana taraka, basi umekuwa ni mtu ambaye bora sasa niambulie kuwa rafiki naye kwa sababu ulikuwa bado unamhitaji. Lakini mimi ninachotaka nikwambie ni kwamba usimpe nafasi ya kukukaribia, usimpe nafasi ya kurefresh, usimpe nafasi ya kupata haweni na angalau kwamba yes, nimemwacha huyu, lakini mbona nipo karibu naye, mbona nachati naye, mbona naongea naye. Akikuacha, imtengeneza mazingira asipate fursa hata moja kwenye maisha yako. Hii itamtengenezea pressure ya kuhitaji kujua kutoka kwako, ya kuhitaji kukuleta kwenye maisha yake, ya kuhitaji akuvute zaidi, akurudishe kwenye maisha yake. Kwa sababu kumbuka, huwa kuna kanuni hivi kwamba unapotengeneza rafiki kwa mtu ambaye alikuumiza, ni sawa unatengeneza hatua mbali ya mbali zaidi ya kumtenga na kumweka mbali zaidi. Kumbuka wale marafiki zetu ambao tunawaweka kwenye maisha yetu, hao hao ndo watu ambao kwanza wametuzoea. Ni watu ambao hawastuki juu yako, ni watu ambao wanakuona wa kawaida, ni watu ambao hawakuchukulii serious. Piga picha kwenye mtaa wako, piga picha kwa marafiki zako. Ni watu ambao wanakuchukulia simple easy. Lakini yule ni mgeni ambaye hakujui vizuri, ndio yule anayekuchukulia serious, anakuheshimu, anakuthamini, anakujali. Inawezekana akufanyie kitu cha maana. Ni sawa umeenda kumtembelea mtu, unapofika tu unashangaa anakufanyia vitu vikubwa na vya ajabu, lakini kadri unavyozidi kuzoea naye unashangaa zile hamasa zinaanza kupungua, anakuona wa kawaida, kukujali hakujali tena, thamani ile inapungua na anakuona wa kawaida. Kwa hiyo nataka tengeneza mazingira kwa ex wako ambaye akuone wewe ni bora, ni wa thamani, ni adimu, ni mtu ambaye hapatikani kirahisi, ni mtu wa thamani. Hii itamtengenezea mazingira ya majuto kwenye maisha yake na ataanza kupambana yeye usiku na mchana ili akurudishe kwenye maisha yake. Mimi naitwa Kocha Johannes John, Love Life Coach. Usisite kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu hautojuta kwa namna yoyote kwa mwanadarasa, kwa sababu tumejipanga kukufanyia mahusiano yako yawe ni bora na ya thamani zaidi hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.